Wadada Center, Wadada Center. Tukisema Wadada Center tunaitikia nguzo ya familia. Wadada Center,
Nguzo ya familia.
Mnaendeleaje na majukumu yenu? Poleni na ratiba zenu. Basi karibuni tena kwenye darasa lingine. Leo tunaenda kujifunza kupitia kwenye huu mwongozo wetu, sawa? Okay. Hitaji la kwanza ambalo waajiri wetu wanalihitaji ni la malezi bora ya watoto. Hitaji la pili ambalo waajiri wetu wanalihitaji ni la mapishi bora, na hitaji la tatu ambalo waajiri wetu wanalihitaji ni usafi bora. Pia tuwe na nidhamu katika kazi zetu, tuwe pia na tunafanya ile ulinzi na usalama kwenye familia, lazima tufanye hivyo, lakini pia tutoe huduma nzuri. Hiyo tunasema ni customer care service, tunatakiwa tutoe. Kwa nini? Kwa waajiri wetu. Tatizo kubwa la wafanyakazi wengi hukosa passion. Watu wengi ukiachana tu na sisi Wadada Center, wafanyakazi wengi huwa wanakosa hicho kitu passion. Passion ni nini? Ni ile ari, shauku na hamasa ya kufanya kitu fulani. Watu wengi wanakuwa yani hawana hicho kitu. Kwa hiyo sisi kama Wadada Center, sisi kama watu ambao tunaenda kufanya kazi za ndani, ni muhimu na ni vizuri tuwe na hiyo kitu ambayo ni ari, shauku na hamasa ya kufanya majukumu yetu ya kila siku. Tunaelewa hapo? Ndio. Kwa hiyo tutajuaje au utajijuaje kama wewe una hiyo ari, shauku na hamasa ya kufanya vitu? Cha kwanza unatakiwa mwenyewe ujiulize, unaipenda kazi yako kweli kweli? Wewe kama dada jiulize hicho kitu. Je, ninaipenda kazi yangu kweli kweli? Kama utaipenda kazi yako kweli kweli, obviously utaifanya kwa namna ambavyo inavyotakiwa, bila kusukumwa, bila kukumbushwa. Unajua kabisa sasa hivi ni wakati huu natakiwa nifanye kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Sawa jamani? Kwa hiyo kama unajua hauipendi kazi yako kweli kweli, hivyo basi anza sasa kuipenda kazi yako kweli kweli, ili ufanye majukumu yako vizuri, ili ujitoe, uone kabisa kwamba na bosi wako aone kwamba kile unachokifanya ni kizuri na yeye ameridhishwa nacho. Ni lazima uweze kuipenda kazi yako. Sawa? Kwa hiyo mnatakiwa mfanyaje? Mnatakiwa mfanyaje? Haya. Kitu cha pili anakuambia kwamba unajitolea zaidi ya inavyotakiwa. Watu wengi au wafanyakazi wengi huwa hawafanyi hicho kitu, hawajitoi zaidi ya inavyotakiwa. Kwa hiyo wewe kama mdada ambaye unaenda kufanya kazi za ndani, kwenye majukumu yetu ambayo unafanya, unatakiwa ujitoe zaidi ya inavyotakiwa. Usisubiri kusema kwamba labda fulani atafanya. Hata hapa kituoni huwa tunaona hivyo, mpo hivyo dada wengi, kuna jukumu fulani limetokea, mtu haendi kulifanya kwa sababu tu labda mko wawili au mko watatu, anasema kwamba fulani ataenda kulifanya. Hiyo haitakiwi jamani, sawa? Unatakiwa ujitolee zaidi ya inavyotakiwa, yaani ufanye kitu mpaka mwajiri wako anafurahi, anasema kwamba yes, mdada nimepata, na mdada kweli ni mchapakazi kama ambavyo anaona wewe unachokifanya. Cha tatu, unajisikia kuwajibika binafsi bila kusukumwa, kwanza kupushiwa kwamba fulani fanya kitu hiki. Wewe mwenyewe binafsi ufanyaje? Yani uwajibike. Kwa hiyo tunategemea kwamba mtu mwenye ari, shauku na hamasa au mtu mwenye passion ataweza kuwajibika binafsi. Ye mwenyewe anaamka asubuhi anajua kwamba sasa hivi natakiwa nifanye kitu hiki, nifanye kitu hiki, nifanye kitu hiki, bila kuambiwa, bila kusukumwa. Sawa? Tunaelewa? Kitu cha nne, una hamasa ya kujifunza na kuboresha. Unatakiwa uwe na hicho kitu na mwenyewe ujiulize, je, nina hiyo hamasa na shauku ya kujifunza na kufanyaje na kuboresha? Sawa, unajua kufua au unajua kufanya usafi, lakini je, usafi wako ni kwa kiwango kile kinachotakiwa? Au unajua sawa kupika aina fulani ya chakula, lakini namna ambayo mimi napika ndivyo ile inavyotakiwa? Kwa hiyo sasa hivi tuna mitandao ya kijamii, tuna YouTube, tuna blog tofauti tofauti. Unahitaji kujifunza kitu, unahitaji kuboresha kile kitu chako, ingia YouTube. Simu kubwa tunazo, tusizitumie tu kwa masuala mengine ya udaku, sijui ya umbea hivyo. Hapana, tusifanye hivyo, tuingie YouTube. Sasa hivi ukiandika tu jinsi ya kupika labda pilau, unaletewa pale aina nyingi tofauti tofauti za pilau. Kwa hiyo utachagua mwenyewe, nataka kujifunza pilau hili, aina hii, aina hii. Kuna pilau meusi, mekundu, ya njano.
Aina zote. Kwa hiyo unajua ndio kitu fulani, lakini usione shida au usione tabu kufanyaje, kukiboresha kile kitu ambacho wewe unakijua. Kwa kufanya hivyo, mwajiri wako anaona kwamba wewe unajali kazi yake ambayo imekufanya umekuwa pale. Anaona kabisa unajali kile kitu ambacho unakifanya, na kweli hiyo kazi yako unaipenda kwa sababu unajitoa, unaipenda, unaonyesha, unawajibika binafsi. Tumeelewana? Kuna swali mpaka hapo? Kuna swali? Kuna swali? Hakuna. Okay. Tuje sasa kwenye mahitaji makuu ambayo waajiri wetu wanafanyaje? Wanayapenda. Tumeona kwamba hitaji kuu la kwanza ambalo waajiri wetu wanalipenda ni la malezi bora ya watoto. Tunaenda kwenye nyumba, kwenye majumba huko kama wasaidizi wa kazi za ndani. Jukumu letu la kwanza ambalo la kuhakikisha ni malezi bora, au watoto tunaoenda kukutana nao tuwapatie malezi bora. Kwa miaka ya nyuma ilikuwa wamama wengi wao ndo wanabaki nyumbani na familia, baba ndo alikuwa anafanyaje, wanaenda kazini kutafuta. Ilikuwa ni asilimia chache sana kwamba wamama wanafanya kazi, lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Baba ni mtafutaji na mama pia ni mtafutaji. Kwa hiyo unakuta dada ndo anabaki pale nyumbani na familia, anabaki pale nyumbani na watoto. Kwa maana hiyo dada ndo anakuwa mlezi wa kwanza kwenye nini? Kwenye familia. Hivyo basi tunatakiwa tutoe malezi bora kwa hao watoto ambao tunafanyaje, tunaoenda kuwalea. Tunaelewa jamani? Ni kwa kivipi sisi tunaweza kutoa malezi bora kwa hao watoto? Kuna vitu vya kuzingatia tunapofanya malezi bora ya watoto. Kitu cha kwanza kabisa unatakiwa utengeneze ratiba. Nasikia eh? Kitu cha kwanza ni nini? Kitu cha kwanza ni kufanyaje? Hii ratiba itakuongoza wewe kujua huyo mtoto anatakiwa aamke saa ngapi. Sawa? Huyo mtoto anatakiwa anywe chai saa ngapi? Kama ni wa kwenda shule, anaenda shule saa ngapi? Anarudi shule saa ngapi? Akirudi kutoka shule anakula saa ngapi? Yaani kila kitu kinachomhusu huyo mtoto kuanzia anavyoamka mpaka muda atakaoenda kufanyaje, atakaoenda kulala. Hiyo ratiba itakufanyaje, itakusaidia na itakuongoza. Hivyo basi sisi kama walezi namba moja ambao tumesema, kwa sababu familia nyingi zitakuwa wako na mihangaiko hangaiko. Kwa hiyo sisi kama wadada ndio tutakuwa walezi namba moja. Hivyo basi tunatakiwa tutengeneze ratiba ambayo itakayotuwezesha sisi kuweza kuwasimamia wale watoto na kuwalea. Ukijua kila kitu kinafanyika kwa muda gani, inakuwa ni rahisi sana, kwa sababu unajua sasa hivi natakiwa nifanye hiki, natakiwa nifanye hiki kwa huyu mtoto, nifanye hiki. Sawa jamani? Tunaelewa? Okay. Haya. Jambo la pili ni mawasiliano. Ni muhimu sana kuwa tunazungumza na watoto, na ndio maana hata yule mama anayekuwa mjamzito vile tu bado na ujauzito wake kabla hata hajajifungua, utakuta madaktari au wataalamu wa afya wanashauri kwamba mama anatakiwa au baba anatakiwa awe anafanyaje, anamsemesha huyo mtoto, awe anafanyaje, anazungumza naye. Kwa hiyo ni muhimu wewe kama dada ambaye utakaenda kumlea huyo mtoto uwe unafanya naye mawasiliano. Haitofaa au tutaona ni kitu cha ajabu kwamba unamlea mtu au unashinda na mtu haumsemeshi siku nzima, haujui hata siku yake imekuwaje, ameshindaje huyo mtoto. Haitofaa. Kwa hiyo ni muhimu kufanya nao nini? Mawasiliano. Akirudi kutoka shule muulize, fulani, shule leo ilikuwaje? Mmesoma nini? Hata kama unajua ile mazungumzo labda ya kitoto, anaweza akawa labda hata anachokiongea wakati mwingine labda hakieleweki vizuri, lakini ni muhimu kufanyaje? Kuzungumza naye. Muulize shule ilikuwaje, mmekula nini leo, umesoma nini? Hivyo atakusimulia. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo mnatengeneza ule ukaribu, mnatengeneza bond wewe na huyo mtoto. Jaribu kufuatilia wadada ambao labda hawapi watoto attention labda kwa kuzungumza nao. Mara nyingi hao watoto wanakuwa hawana ukaribu na yule dada. Lakini kama utakuwa unazungumza naye mtoto mara kwa mara, mnacheza, mnafurahi hivyo, obviously lazima atakupenda. Sawa jamani? Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia mawasiliano. Cha kwanza tumesema nini? Ratiba, si ndio? Cha pili ni nini? Mawasiliano. Haya. Cha tatu ni majukumu. Majukumu wafanya watoto wapate uwezo wa kujiamini. Ni muhimu sana kuwapa watoto majukumu, lakini kwenye hayo majukumu unayowapa watoto hakikisha kwamba umri wao Nayo majukumu ambayo unayowapa vinaendana. Na pia unawapa watoto majukumu ni kama tu mzazi wake atakuwa sawa wewe ukimpatia mtoto majukumu. Kuna wazazi wengine hawataki watoto wao wafanye shughuli ya aina yoyote. Kwa hiyo ukiona kama labda bosi wako yuko hivyo kwamba hataki mtoto wake umshughulishe kwenye kazi zozote, basi utaacha, lakini ni muhimu watoto wakipewa nini majukumu, tunaelewana? Na majukumu yaendane na umri wao. Sio mtoto huyu ni mdogo nampa jukumu kubwa kiasi kwamba hata yeye mwenyewe kwa umri wake hawezi kulifanya. Sawa jamani? Haya. Kitu cha nne kwenye malezi bora ni sifa. Ukimsifia mtoto kwamba mfano amefanya jambo hili, amefanya vizuri, ukimsifia unampa ile hamasa ya kuona kwamba ile bidii yake imeonekana na wewe umefanyaje, umempongeza. Sawa, kuliko kwamba mtoto unaona amefanya kabisa kitu kizuri alafu wewe yani haumpongezi au unaanza kumsema ona ulikuwa na uwezo wa kufanya zaidi ya hapa. Kwa hiyo inamfanya anakata tamaa. Cha kwanza unampongeza hata kama alikuwa na uwezo wa kufanya zaidi ya pale, lakini mpongeze, alafu unaweza ukamshauri na ukaongea naye tu kwa lugha nzuri. Sawa jamani? Haya, tukija kwenye ratiba ya kulala hapa sasa anajaribu kuifafanua moja moja. Cha kwanza tuliona kwamba ratiba, kuwa na ratiba kwa watoto. Cha pili tukaona ni mawasiliano. Cha tatu tukaona ni nini? Majukumu. Cha nne tumeona ni sifa. Kwa hiyo sasa hapa najaribu kuivunja vunja kila kipengele kimojawapo ambacho tumetoka kuviona. Kwenye ratiba sasa nakwambia ratiba ya kulala. Sawa? Kwenye ratiba ya kulala ameanza na kila siku. Hakikisha mtoto analala na kuamka muda unaofanana, kwa maana ya kwamba saa ile ile. Mwili wa binadamu ana tabia ya kuzoea mazingira fulani au tabia fulani. Kwa mfano, umeshamzoesha mtoto labda saa 4 analala. Ikifika saa 4 kama hajaenda kulala, utaona tu pale alipo anaanza kusinzia, si ndio? Kwa hiyo sio unamhangaisha sasa mtoto. Leo saa 2 unamwambia kalale, kesho saa 4, kesho kutwa sijui saa 6 unamsumbua. Kwa hiyo hakikisha ule muda anaoenda kulala unafanyaje? Unafanana. Na mara nyingi unakuta kwa mfano wale watoto labda ambao wanasoma, ratiba yake ya kulala kuanzia Jumatatu labda mpaka Alhamisi huwa inakuwa yani ni ratiba fulani. Wengine unakuta ile Ijumaa, kwa sababu Jumamosi unakuta labda aendi shule kidogo, anaweza akachelewa chelewa kulala kwa sababu anajua kesho siaendi shule, anaweza aka hivyo. Lakini sio sasa ndo hata kama inatofautiana ndo itofautiane pakubwa, hapana. Ikiwa hata kwa nusu saa imetofautiana sio mbaya sana, lakini hakikisha kwamba ratiba ya kulala inafanana. Sawa jamani? Pia nakwambia kwenye ratiba ya kulala hapo, andaa mazingira tulivu ili mtoto wako aweze kulala vizuri. Huyo mtoto ambaye wewe unamwangalia, unayemlea aweze kulala vizuri, ni vyema kama utamwandalia mazingira tulivu. Mazingira tulivu hayo utayaandaje? Mwingine labda atataka kumsomea kitabu, atamsomea hadithi, lakini hatutegemei kwamba mtoto anatakiwa alale, wewe unamwekea muziki yani kwa sauti kuu kuu kuu. Kama ni muziki basi ule wa taratibu ambao unabembeleza. Mwingine atamwimbia mtoto ili aweze kulala, mwingine atamsomea hadithi hivyo. Kwa hiyo kuna mazingira unatakiwa umwandalie huyo mtoto. Kitu kingine anakwambia utaratibu kabla ya kulala. Kama ambavyo nimewaambia mwanzo, binadamu ana tabia ya kuadapt, kuzoea yani yale mazingira, hususan kwa watoto. Yani kuwafanyia kitu fulani ambacho kinaonyesha kwamba nikitoka kufanya kitu hiki, kinachofuata ni kitu hiki, inakuwa ni rahisi. Unaweza ukasema kwamba labda nataka huyu mtoto wangu huyu ambaye mimi namlea kabla ya kwenda kulala aoge. Kwa hiyo kila usiku kabla hajaenda kulala anafanyaje? Anaoga. Kwa hiyo naye anajikuta amezoea hivyo kwamba sasa hivi nimeoga, si hapa nimeshatoka kuoga, kinachofuata ni kulala. Kwa hiyo unajikuta hautumii nguvu nyingi kwanza kumwambia twende ukalale, kwa sababu yeye mwenyewe tayari anajua ratiba yake na ameshaizoea kwamba sasa hivi nimetoka kuoga, kinachofuata ni kulala. Kwa hiyo unaweza ukamtengenezea kadesturi au ka kitu ambacho katakacho kumwezesha yeye kujua kimetoka hiki, sasa hivi kinafuata. Tumeelewana hapo?
WHO, Shirika la Afya Duniani, kuna kitu wanazungumza kuhusiana na matumizi ya TV na simu kwa watoto. Wao WHO au Shirika la Afya Duniani wanatuambia vitu gani? Wanatuambia kwamba watoto wenye miaka 2 kushuka chini hawatakiwi watumie TV au simu. Sawa? Watoto wenye miaka 2 kushuka chini hawatakiwi kutumia simu wala TV. Tutaona mbele ni kwa nini wanatushauri hivyo tusitumie. Sawa? Alafu anatuambia tena watoto wenye miaka 2 mpaka 5, watoto wao wanaweza wakatumia simu au TV kwa siku kwa muda wa lisaa hilo, kwa muda wa lisaa ngapi? Limoja. Yani unaweza kumwekea labda hata katuni au hata game kwa lisaa hilo limoja, hawatakiwi kufanya kwa zaidi ya masaa. Sawa. Watoto wenye miaka 6 na zaidi au wanaweza kutumia simu au TV muda wa masaa 2. Sasa WHO, Shirika la Afya Duniani, wanatuambia hivi. Lakini je, kwenye familia ambazo sisi tutakazoenda kukutana nazo uhalisia utakuwa kama huu? Kuna familia zingine ni kweli zimenyooka kwamba watoto matumizi ya TV na simu hakuna, lakini kuna familia zingine unakuta yani mtoto wa hali mpaka umwekee katuni. Kwa hiyo unakuta tablet iko hapa, ndio mtoto anafanyaje? Anakula. Kwa hiyo ukienda ukakutana na familia kama hii, unaweza ukamshauri yule mama au baba, yani huyo mlezi, ukajaribu kuzungumza naye ukamweleza athari za mtoto kwa umri huo kutumia simu au TV. Sawa. Lakini kama unaona hayuko sawa, basi utaacha kwamba utafanya tu vile ambavyo bosi wako anatakiwa nini ufanye. Sawa, tunaelewana jamani? Sio sasa bosi wako yeye hataki, lakini wewe sasa unang'ang'ania, unashupalia kwamba iwe hivi kwa sababu tu Shirika la Afya Duniani limesema hivi. Kama bosi wako hataki hivyo, basi unaweza tu ukaacha, lakini Shirika la Afya Duniani linashauri hivyo kwamba matumizi ya simu na TV kwa watoto yawe yana limitation, yawe yana mipaka, yawe yana kiwango cha kutumia. Athari zake sasa, anakwambia ni athari gani mtoto anaweza akapata kama akiwa anatumia TV na simu kwa muda mrefu. Kwanza kabisa anaweza akapata afya ya akili. Anaweza mtoto akapata nini? Ni kwa kivipi mtoto anaweza akapata afya ya akili? Kwa sababu huyu mtoto muda wote ameshazoea tu kwamba anatumia tablet au simu kuangalia nini? Katuni. Yeye hawezi kufikiria kitu kingine chochote. Yeye atakachohitaji ni ile tablet yake au TV au nini. Ametulia tu hapo yani. Hana kingine anachofikiria. Si ndio? Kwa hiyo ndio inakuwa ni afya nini ya akili, mtoto anakuwa anaathirika afya ya akili. Hata yani namna ya kufikiri haiwezi kuwa sawa kwa sababu yeye yani anachokiwaza ni katuni na TV. Alafu athari nyingine anakwambia ni afya ya macho. Uongo uongo jamani? Hata sisi tu watu wazima hivi, imagine wewe kwa mfano umetumia simu yako muda mrefu, baadaye nini kinafuata hapo? Utaanza kusikia macho yanauma. Na wewe hapo macho yako tayari yameshakomaa kwa sababu hapo ni mtu mzima. Yule mtoto mdogo bado yani macho yake yanakuwa ndio macho yake yapo, lakini anakuwa bado hayajakomaa kama yalivyokuwa ya kwako. Sawa? Kwa hiyo ni rahisi zaidi kuathirika, ni rahisi zaidi kupata maumivu kuliko wewe, kwa sababu ile misuli yake bado ni midogo. Sawa? Kwa hiyo unaweza ukashangaa ukakutana na mtoto labda wa miaka labda 4, mwingine hata miaka 5, unakuta anaanza kuvaa miwani, kwa sababu huyo mtoto anakuwa labda aliathirika. Anaweza sio hata wa miaka 4 au 5, lakini mtoto ni mdogo, yuko chini ya miaka 10. Mje kukutana nao watoto unakuta wanatumia miwani, na ukija ukajaribu kufuatilia maisha yao utakuta kwamba ni watu walikuwa yani hivyo tangu yuko mdogo, mtoto anaachiwa iPad, ni game, ni nini, muda wote anakuwa anatumia simu. Kingine ni afya ya mwili. Afya ya mwili kwa kivipi? Huyo mtoto anakuwa yeye hashiriki hata michezo mingine, muda wote ni amekaa tu.